Na uchukua mabegi yako mikononi mwako na kuwa tayari kwa ajili ya ile treni.
And ready for the train. When the train comes, it's not going to wait long.
Wakati treni inapofika, haitaenda kukaa sana.
So it is a time you must hurry in.
Kwa hiyo ni wakati wa wewe kuingia ndani.
So I pray that God will help you
Kwa hiyo naomba kwamba Mungu atakusaidia,
to navigate you and bring you to the word.
akuongoze, akufikishe kwenye neno.
You must have.
Lazima uwe na lazima niwe, lazima nimiliki, na wewe lazima umiliki
I must have. I must possess. And you must possess what it takes to be bride material.
kile ambacho kinahitajika ili uwe na sifa za bibi harusi.
We got to have something
Mungu anacho kitu fulani
to show that we are bride material.
cha kuonyesha kwamba sisi ni vitu vya bibi harusi.
Jesus Christ, he lived in a world that the disciples didn't know.
Yesu Kristo aliishi katika ulimwengu ambao wale wanafunzi wake hawakuujua.
He was right here.
Alikuwa pale pale, alikuwa kwenye dunia hii, lakini akiishi kwenye dunia nyingine ambao hao watu hawakujua chochote kuihusu.
He was in this world. But he lived in another world that these people knew nothing of. And the bride also must have another world
Na bibi harusi pia lazima awe na ulimwengu mwingine,
that she is living in,
na unaona, na lazima aishi kule
that the other people don't know about it.
ambapo watu wengine hawajui kulihusu.
Amen.
Amen.
Brother Branham calls it a world of perfect faith.
Ndugu Branham anaita hiyo ni ulimwengu wa imani kamilifu.
You just believe God.
Unaamini tu Mungu basi.
What he said is done.
Kile alichosema imetosha.
What he spoke is over.
Kile alichonena imekwisha.
So may God help us, friends, to get to that place.
Kwa hiyo Mungu atusaidie warafiki tuweze kufika hapo mahali.
In the days of our Lord Jesus,
Katika siku za Bwana wetu
there were many Jesuses there.
kulikuwepo na mayesu wengi kipindi kile, lakini alikuwepo mmoja
But there was only one who met all the requirements.
ambaye alitimiza masharti yote.
There was only one who had the scripture backing him up.
Kulikuwepo na mmoja alikuwa na maandiko yakimuunga mkono.
The scripture was standing behind him
Maandiko yalikuwa yakikaa nyuma yake yakimuonyesha yeye neno, huyu ni Masihi wangu,
and showing the world, this is my Messiah. Amen. This is my son.
huyu ni mwanangu, huyu ni Masihi wangu.
This is my Messiah. He was a man approved of God.
Alikuwa ni mtu aliyekubaliwa na Mungu.
He was not approved by man,
Hakuwa amekubaliwa na watu, lakini alikuwa amekubaliwa na Mungu.
but he was approved by God. And that's where the bride needs her approval.
Na hapo ndipo bibi harusi anahitaji kukubalika kwake.
We don't care about man.
Hatuhitaji kukubaliwa na watu.
We don't care what man says.
Hatutaki kile mtu anasema.
But we care what God says.
Tunajali kile Mungu amesema.
We need to be approved by God.
Tunahitaji kuthibitishwa na Mungu.
Amen.
Amina.
A man with many signs and wonders,
Mtu alikuwa na ishara nyingi na maajabu,
he was approved of God.
alikuwa amethibitishwa na Mungu.
And in our day also, there are many brides and brides.
Na katika siku yetu pia kumekuwa na bibi harusi wengi na bibi harusi, lakini anapaswa kuwa bibi harusi mmoja
But there has to be one bride that is approved of God.
ambaye amethibitishwa na Mungu.
And if you are approved of God,
Na kama umethibitishwa na Mungu,
you are disapproved by man.
wewe hauthibitiki na watu.
It was in that day,
Haikuwepo katika siku hizo na itakuwa katika siku hizi, na itakuwa hivyo mara zote.
it will be in this day, and it will be always. What God approves,
Wale wote ambao Mungu anawakubali, anawathibitisha, watu hawakubali wala hawakuthibitishwa.
man disapproves. Hallelujah.
Haleluya!
So may God help us to meet every requirement
Hebu Mungu na tusaidie kukutana na kila masharti
of what it takes to be the bride of Jesus.
ya kile ambacho kinahitajika ili tuwe bibi harusi.
I'm saying bride because I'm trying to,
Nasema bibi harusi kwa sababu najaribu lakini tumeshasogea kutoka bibi harusi kuja mke.
but we move from bride to wife. You only hold the title of bride for a while.
Mnashikilia tu cheo cha bibi harusi kwa muda, na baada ya muda kidogo unakuwa mke.
After that, you become wife. You can't be too long in the message, bride, bride, bride.
Huwezi kuwa umekaa kwenye ujumbe kirefu ni bibi harusi, bibi harusi.
You're supposed to be wife now.
Unapaswa uwe mke sasa.
So I like to talk to the wife.
Kwa hiyo nataka kuongea na mke.
Don't have Very much time,
Hatuna muda mrefu sana,
but I'll just try and stick with this, right?
lakini nitajaribu kukaa na hili vema.
I'm taking all your food back home.
Nachukua chakula chenu chote narudisha nyumbani.
I got a prayer room there.
Nina chumba cha maombi pale ambapo kina utukufu wa Shekina.
That is a Shekinah glory. I'm going to leave the food back in the golden pot.
Nitarudisha tena hiki chakula kwenye lile bakuli la dhahabu.
So when the Lord calls me back,
Wakati Mungu atakaponiita nirudi,
I'll bring your food from the golden pot.
nitachukua chakula chenu kutoka kwenye ile bakuli la dhahabu tena.
Hallelujah. Are we all happy, friends?
Haleluya! Je, mko na furaha marafiki?
Right. We'd like to go back to the scripture that we read there
Tutapenda turudie yale maandiko tuliyosoma pale.
and just try to go quickly so we can get our thought across.
Nitajaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kuongea kuhusu hili.
Just because at home we preach 3 hours, 2.5 hours.
Kwa sababu nyumbani kwetu tunahubiri masaa 3, masaa 2.5.
And the people say, Pastor, why you stop the service?
Na watu wanasema, mchungaji, kwa nini umekatisha ibada?
But yeah, now you must pray for me that God must give me a tongue to speak in your language.
Sasa itabidi mniombee Mungu anipatie muda wa kuongea katika lugha yenu.
So when I come next time, I don't have an interpreter.
Ili nikija wakati mwingine sina mtafsiri na nahubiri kwa lugha yenu.
I'll preach in your language. Because we have to interpret now,
Kwa sababu itabidi tafsiri sasa anachukua wakati mrefu, na mimi pia na shida.
it's taking more time. And me too, I got a problem. So when I'm going back, I'm going to pray that God must give me your language.
Kwa hiyo nikirudi nitaenda kuomba Mungu anipatie lugha yenu, nikirudi tena tuhubiri kwenye lugha yenu.
And when I come back, we preach in your language.
Amen.
Let's stand to our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yenu.
Jesus said unto them,
Yesu akawaambia,
did you never read in the scripture?
je, hamkusoma katika maandiko?
It is not that you wasn't reading your Bible, but you was reading.
Si kwamba mlikuwa msomi Biblia, lakini mlikuwa mnasoma, lakini mlikosa kitu fulani hapo.
But you missed something here. Did you never read in the scripture
Je, hamkuwahi kusoma kwenye maandiko
that the stone that the builders rejected,
kwamba lile jiwe ambalo waashi wamelikataa,
the same has become the head of the corner?
jiwe hilo hilo limefanyika kuwa jiwe la kuu la pembeni?
This is the Lord's doing,
Na haya ni matendo ya Bwana,
and it is marvelous in our eyes.
nao ni ajabu machoni petu.
Therefore I say unto you, the kingdom of God shall be taken from you
Kwa hiyo nawaambia, ufalme wa mbingu wa Mungu utatwaliwa kutoka kwenu na ulitapewa taifa lingine
and given to another nation, will bring forth fruits thereof.
ambalo litaleta matunda yake.
You may be seated.
Na mnaweza kuketi.
Now the headstone,
Sasa jiwe la kifuniko, jiwe la pembeni
the cornerstone, shall be taken away from the Jews
litaondolewa kutoka kwa Wayahudi na litapewa taifa lingine ambalo ni mataifa, na taifa lingine, na hilo taifa litazaa matunda.
and be given to another nation, which is the Gentiles. And that other nation will bear the fruit. That is the reason for giving us the headstone.
Sasa hiyo ndio sababu ya yeye kutupatia jiwe la kifuniko.
That is the reason for giving us the capstone.
Hiyo ndio sababu ya kutupatia jiwe la kichwani.
Jesus Christ is prophesying about himself
Yesu Kristo anatabiri kuhusu yeye mwenyewe,
because he is the headstone.
kwa sababu yeye ndiye jiwe la kifuniko, yeye ndiye jiwe kuu la pembeni.
He is the cornerstone. He's prophesying about himself
Anatoa unabii kuhusu yeye mwenyewe
that this stone will be taken away from you
kwamba hili jiwe litaondolewa kutoka kwa Wayahudi
and it will be given to another nation.
na litapewa taifa lingine.
This prophecy could not come to pass
Huu nabii usingeweza kutimia
without Calvary.
bila Kalvari,
This prophecy
ambayo ilisababisha huu nabii hauwezi kutimia bila upatanisho.
cannot come to pass without the atonement. The atonement made way for this prophecy.
Upatanisho ulifanya njia kwa ajili ya huu nabii
For this prophecy to be fulfilled, the atonement was risen.
ili huu nabii uweze kutimia, ndipo upatanisho uliinuliwa.
Now remember, in Revelation 1, in that Patmos vision, it is Jesus Christ in all seven church ages.
Sasa kumbuka, katika Ufunuo sura ya kwanza, katika ono la Patmo, ni Yesu Kristo katika nyakati zote saba za kanisa.
The Gentile bride,
Bibi harusi wa mataifa, sikiliza kwa makini.
listen carefully, Jesus Christ, the revelation of Jesus Christ in all seven church ages.
Yesu Kristo, ufunuo wa Yesu Kristo katika nyakati saba zote za kanisa.
The people must get the revelation of Jesus Christ
Watu wanapaswa kupata ufunuo wa Yesu Kristo
to understand the seven church ages.
ili kuelewa nyakati saba za kanisa,
Because it is a revelation of Jesus Christ.
kwa sababu ni ufunuo wa Yesu Kristo katika nyakati saba zote za kanisa.
in all seven church ages. The seven church ages is in Revelation 2 and Revelation 3.
Nyakati saba za kanisa ni Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya tatu.
Is your seven church ages.
Ni nyakati zako saba za kanisa.
But this prophecy is for the end time prophecy.
Lakini huu unabii ni kwa ajili ya unabii wa wakati wa mwisho.
It had something to do with the revelation of the seven seals.
Ina jambo fulani la kufanya na ufunuo wa muhuri wa saba, kwa sababu ni jiwe la kichwa, jiwe la kifuniko.
That headstone, that capstone, it had something to do with the seven seals.
Ina jambo fulani la kufanya na muhuri wa saba.
It had to tie with the end time prophecy.
Inapaswa kufungamana na unabii wakati wa mwisho.
Are we together?
Sasa mnapata hiyo?
Now Jesus said, I am the vine and you are the branch.
Yesu Kristo alisema, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, kwa sababu
For me, it was pertaining to the headstone
mimi nimelinganishwa na jiwe la kichwa
and the seven church age branches.
na matawi ya nyakati saba za kanisa,
Because it is a branch that bears the fruit,
kwa sababu ni tawi ambalo linazaa matunda, sio ule mzabibu.
not the vine. But what's important is that the vine
Ni kile kilicho cha muhimu ni kwamba huu mzabibu
must be connected to the branch.
lazima uunganishwe na tawi.
If the branch is not connected to the vine,
Kama tawi halijaunganishwa na mzabibu, hauwezi kuzaa matunda.
it cannot bring the fruit. Now when Zechariah saw the headstone coming down,
Sasa wakati Zakaria ameona jiwe la kichwa likishuka,
he said when the headstone was coming down,
alisema wakati jiwe la kichwa linashuka chini,
he was crying, grace, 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 grace.
lilikuwa likilia neema, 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 neema.
He saw the church getting saved by the grace of God.
Aliona kanisa likiokolewa kwa neema ya Mungu.
So when John saw the same headstone coming down
Kwa hiyo wakati Yohana ameona jiwe lile lile la kifuniko likishuka chini katika Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza, wakati Kristo yule malaika mkuu alipokuwa akishuka chini, mguu mmoja katika nchi, mguu mmoja katika bahari, na Yohana anasema nilimsikia akilia kwa sauti kuu
in Revelation 10:1, when Christ, that mighty angel, was coming down, one foot on the land, one foot on the sea, and John said, I heard him cry with a loud voice, as when a lion roareth.
kama vile simba angurumavyo.
And every time a lion roars, it has to see the prey.
Na kila wakati simba anaunguruma lazima aone mawindo.
When it sees the prey, the lion roars.
Anapoona mawindo ndipo simba huunguruma.
And in Revelation 10, that lion roared
Na katika Ufunuo 10, yule simba, ule mungurumo wa simba
because he saw the female, the bride.
ni kwa sababu aliona jike bibi harusi.
He roared because he saw her.
Aliunguruma kwa sababu aliona hiyo.
This revelation is also connected with what the Apostle Paul said
Huu ufunuo umeunganishwa pia na kile Mtume Paulo alisema
in 1 Thessalonians 4:16.
katika Wathesalonike wa kwanza 4:16.
He said, the Lord himself shall descend
Alisema Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko na sauti na baragumu.
with a shout, with a voice, and a trump. In the rapture message, Brother Branham said the shout is going on now.
Katika ujumbe wa unyakuo, Ndugu Branham anasema ule mwaliko unaendelea sasa.
The Bible says the Lord himself shall descend.
Biblia inasema Bwana mwenyewe atashuka.
Brother Branham said the shout is going on now.
Na ndugu Branham anasema ule mwaliko unaendelea sasa.
There's a mystery between the prophet and the angel.
Lakini siri kati ya nabii na malaika,
You must catch that revelation.
lazima upate huo ufunuo.
It is that revelation that will make this message important to you.
Ni huo ufunuo pekee utakaofanya huu ujumbe uwe muhimu sana kwako.
This message is not a man's message.
Huu ujumbe si ujumbe wa mtu,
It's not like the Old Testament prophet's message.
sio kama ujumbe wa nabii wa Agano la Kale.
This message holds a mystery.
Huu ujumbe unashikilia siri.
God himself God himself descends.
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anashuka.
It's all connected together.
Yote imeunganishwa pamoja.
Now we all know that whenever we speak about a fig tree,
Sasa tunajua kwamba mara zote tunaponena kuhusu ushindi,
the fig tree represents Israel.
Ushindi unawakilisha Israeli.
And I want you to see how scriptural and how things are in order.
Nataka muone jinsi mambo yalivyo ya kimaandiko na katika utaratibu wake.
This cornerstone will be taken away
Hili jiwe la pembeni haliwahi kuchukuliwa, linaondolewa pembeni na linapewa taifa jingine ambalo litaleta matunda.
and given to another nation that will bring fruit. Now he's proving his own word here.
Sasa anathibitisha neno lake mwenyewe hapa.
One time Jesus was hungry
Wakati ambapo Yesu alikuwa na njaa
and he went to a fig tree
na akaenda kwenye ule mtini na kukuta matunda, sasa akalani mti na ukafa.
and he never found fruit. So he cursed the tree and he died. But we also know he blessed Israel
Na pia tunajua aliwabariki Israeli na hawezi kuwalani Israeli.
and he cannot curse Israel. He blessed what is blessed is blessed.
Kila alichobariki kimebarikiwa.
We also know that that fig tree will come back
Na pia tunajua wakati ule mtini utakaporudi
under the ministry of Elijah and Moses,
chini ya huduma ya Musa na Eliya, na katika wakati ule utazaa matunda, na katika wakati ule utazaa matunda.
and at that time it will bear fruit. At that time it will bear fruit. But this time Israel has rejected me.
Lakini wakati huu Israeli wamenikataa mimi, Wayahudi wamenikataa mimi,
The Jewish people have rejected me. They cannot receive me.
hawezi kunipokea,
They cannot receive the headship over the body.
hawezi kupokea ule uongozi juu ya mwili.
And are going to another nation.
Naenda katika taifa lingine.
The reason is to bear fruit.
Sababu ni ili apate matunda.
Amen. Amen.
Amen.
There is no man that marries a woman that don't want to have children.
Hakuna mwanaume ambaye anaoa mwanamke ambaye hataki kuwa na watoto.
And if a woman gets married and she don't want to have children, why is she ever getting married?
Na kama mwanamke ameolewa na hataki kuwa na watoto, kwa nini ameolewa sasa?
Now Jesus Christ, that man, he wants to have children.
Kwa sababu Yesu Kristo, yule mwanaume anataka kuwa na watoto, anataka kuona matunda.
He wants to see fruits. So the Jewish church rejected him.
Kwa hiyo kanisa la Kiyahudi lilimkataa.
The headship and the body was not connecting.
Kichwa na mwili havikuunganishwa.
The Jewish church,
Kanisa la Kiyahudi waliacha kwenda kanisani,
they love to go to church. They love keeping the rituals.
wakaacha kutunza zile tamaduni,
They love their devotion
waliacha kupenda kujiweka wakfu,
and pray so many times a day.
waliomba mara nyingi sana kwa siku,
But they rejected the headship over the body.
lakini walikataa ule uongozi wa kichwa kwenye mwili.
And when they rejected the headship,
Na sisi tunaweza tukakataa ule uongozi wa kichwa,
it made him restless.
tutamfanya awe asiyetulia.
Now in Matthew
Tunamfanya asipate mahali pa kutulia, pa kupumzika.
chapter 8, there, brother, 19 and 20.
Mathayo sura ya 8 ndugu, 19 mpaka 20.
They rejected him.
Walimkataa.
It's not that he rejected them.
Si kwamba yeye aliwakataa, wao walimkataa.
They rejected him. They didn't want the headship over the body.
Hawakutaka uongozi wa kichwa juu ya mwili.
They wanted all their traditions and everything else.
Walitaka zile tamaduni zao na kila kitu.
That's why, brother, sister, when you come into this message, whether you are Indian, whether you're white, whether you're black,
Hiyo ndio sababu ndugu dada, unapoingia kwenye ujumbe huu, haijalishi kama wewe ni Muhindi, mweupe au mweusi, au wewe ni Mrusi au Marekani,
whether you're Russian or you're American, we must put all our traditions one side.
lazima tuweke tamaduni zetu upande mwingine.
The tradition is a problem.
Tamaduni ni shida.
The tradition is disturbing the movement of God.
Zile tamaduni zinazuia msogeo wa Mungu.
The tradition is not allowing us
Hizi tamaduni hazituruhusu sisi kumuona Yesu katika siku yetu, lakini yeye amejificha nyuma ya pazia.
to see Jesus in our day. It is a veil. And we need to break that veil.
Tunahitaji kuvunja hilo pazia.
Now look what the scripture says.
Sasa unaona maandiko yanavyosema.
Right, Jesus said, then a certain scribe came
Yesu anasema na mwandishi mmoja akaja
and said unto him, Master, I will follow thee wherever thou goest.
akasema, Bwana, nitakufuata kokote utakakokwenda.
This guy wants a right now.
Sasa huyu mtu anataka haki sasa.
Wherever You go, I'll follow you.
Nataka kokote utakakoenda mimi nitakufuata.
Because I'm a scribe, I like writing.
Nataka kuandika, mimi ni mwandishi.
Sometimes you have a lot of scribes in the church.
Wakati mwingine tuna waandishi wengi kanisani.
They come with a book and they write, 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 write.
Wanapenda kuja na kitabu na kuandika na kuandika na kuandika.
By the time the service finished, you ask them next day about the service.
Lakini wakati ibada imeisha, utawauliza siku inayofuata kuhusu ibada hii, hawajui chochote na waliandika.
They don't know nothing about it. You better write the word in your heart,
Ni bora uandike neno moyoni mwako, sio kwenye kitabu, kwa sababu utakisahau.
not in a book, because you'll forget it. You're writing in a book to remind yourself.
Andika kwenye kitabu ujikumbushe mwenyewe.
Let me go to the service Pastor Chris preached. Open the book.
Hebu ngoja niende kwenye ile kitabu, kwenye ile ibada ambayo ndugu Chris alihubiri, andika.
Okay, let's stay here. Let's stay here.
Hebu tuasome hii.
Write it in your heart, brothers.
Iandike moyoni mwako ndugu dada.
Jesus said unto him, the foxes have holes,
Yesu Kristo akamwambia, wale mbweha wana matundu
the birds of the air have nests,
na wale ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu
but the Son of Man had no place to rest his head.
hana mahali pa kuweka kichwa chake.
The Son of Man, Jesus Christ, the headstone, the capstone, is looking for a body.
Mwana wa Adamu, Yesu Kristo, yule jiwe la kichwa, yule jiwe la funiko, anatafuta mwili,
He needs a body that the head can rest on.
anatafuta mwili ambao kichwa kinaweza kukaa juu yake.
The body mustn't be too big
Unaona, mwili haupaswi kuwa mnene sana, alafu na kichwa ni kidogo.
and the head is small. That thing will look funny.
Hicho kitaonekana cha ajabu.
The head mustn't be too big
Kichwa hakipaswi kuwa kikubwa sana, alafu na mwili mwembamba, inaonekana ya ajabu ya kuchekesha.
and the body is small. It looks funny. This headstone,
Lakini hiki jiwe la kifuniko, huu uongozi wa kichwa lazima uunganishwe na mwili sahihi
this headship must connect in the right body to see God.
ili umuone Mungu.
The head and the body must fit together.
Kichwa na mwili lazima viwe pamoja.
So seeing that the Jewish body rejected him,
Sasa unapoona kwamba mwili wa Wayahudi ulimkataa, sikiliza hii, walimkataa wakamfanya asiye na pumziko.
now listen to this. They rejected him. They made him restless. So now he's turning to the Gentile.
Sasa anageukia wa mataifa,
And he had to go through Calvary.
la lazima aende apitie Kalvari,
He had to crucify.
anapaswa asulubiwe.
At the crucifixion, the doors for the Jews are closed.
Wakati wa kusulubishwa, mlango kwa ajili ya Wayahudi umefungwa
And God opened the Gentile door.
na Mungu anafungua lango la mataifa.
He put them on hold temporary for a season.
Alifunga pale kwa ajili ya kwa majira fulani
And he opened the door to the Gentile.
na akafungua mlango kwa ajili ya mataifa.
He was now calling a people out of the Gentile for his name's sake.
Alikuwa anaita watu kutoka kwa mataifa kwa ajili ya jina lake.
Hallelujah. Are we together?
Haleluya. Tuko pamoja.
Now, when it came to natural Israel,
Sasa inapofika kwenye Israeli wa kimwili, tangu siku za Musa,
since the days of Moses, God has been sending prophets and prophets and prophets.
Mungu amekuwa akituma manabii na manabii na manabii.
They were part word, part word, part word.
Walikuwa sehemu ya neno, sehemu ya neno, sehemu ya neno.
Until Jesus Christ,
Ni mpaka Yesu Kristo
who is the fullness of the word,
ambaye ni utimilifu wa neno alipoonekana na walipomuua,
appeared. And when they killed him, that their doors closed.
hiyo siku milango ilifungwa.
Their dispensation closed.
Hicho kipindi cha wakati kikafungwa
Then God opened a Gentile dispensation.
na Mungu akafungua kipindi cha mataifa.
Now when God was dealing with natural Israel,
Sasa wakati Mungu alipokuwa anatumika na wale Waisraeli wa kimwili,
he gave them 12 disciples.
aliwapatia wawe na wanafunzi.
And when it came to the Gentile bride,
Na alipokuja kwa bibi harusi wa kimataifa,
he used the same method.
alitumia njia ile ile,
But this time he broke it up.
lakini wakati huu alivunja vunja vizuri.
He gave us 7 church ages
Alitupatia nyakati saba za kanisa,
with the 7 church age messengers.
wakati ambapo tumekuwa na wajumbe wa nyakati saba za kanisa,
Plus he gave us a fivefold ministry
na kuongezea akatupatia huduma tano
that now makes us 12-12.
ambayo inatufanya sasa tuwe 12 12.
12 for the Jews, 12 for the Gentiles.
12 kwa ajili ya Wayahudi, 12 kwa ajili ya mataifa.
Because God is dealing even.
Kwa sababu Mungu anatumika sawa sawa.
The way he dealt with the natural Israel
Vile alitumika na wale Waisraeli wa kimwili
is the way he deals with
Kinachotumika na Wayahudi wa kiroho.
What he done for them, he's doing for us.
Alichowafanyia wao anatufanyia sisi.
But I want you to take note carefully,
Sasa nataka mtambue hili kwa makini, kwa makini sana.
very carefully, that when it came to that seventh seal,
Ilipofikia muhuri wa saba,
he says it was like one star,
anasema ni kama nyota moja na ambayo ni mjumbe,
which is a messenger, which is a prophet's message.
ambao ni ujumbe wa nabii,
That one star was a messenger.
na nyota moja ilikuwa mjumbe, na inasema nyota moja inavunjika kuwa nyota tano,
He said that one star broke into five stars, and that five stars broke into another five stars,
na hizo nyota tano zinavunjika zinakuwa nyota zingine tano tano, na zinavunjika na kuvunjika na kuvunjika mpaka katika umilele.
and it broke on and on and on and on, right into eternity. So after Brother Branham died,
Baada ya ndugu Branham kufa,
there is a fivefold ministry here to take the church, to take the bride right into eternity.
kuna huduma mikunjo mitano hapa kuitoa kanisa, kuchukua bibi harusi mpaka kwenye umilele.
The fivefold ministry will continue
Huduma mikunjo mitano itakuchukua wewe
from one group to another group, and another group, and another group, right into eternity.
kutoka katika kundi moja mpaka kundi jingine na kundi jingine na kundi jingine mpaka katika umilele.
So right now, you people in the message must keep your eyes on the fivefold ministry now.
Kwa hiyo sasa wewe ninyi watu katika ujumbe lazima muwe macho, macho yenu kwa huduma ya mikunjo mitano sasa.
Amen.
Amen.
Are we here?
Je, tupo hapa?
God said he will make his ministers
Mungu alisema atawafanya watumishi wake kama miali ya moto.
a flame of fire. He will make his minister a flame of fire so that can direct you.
Atafanya watumishi wake kama miali ya moto ili kwamba waweze kuwaongoza.
Now you must keep your eyes there.
Sasa lazima uwe macho pale.
When the messenger of Revelation 10:7 appeared,
Wakati mjumbe wa Ufunuo 10:7 alipoonekana,
his job was to tie all the loose ends
kazi yake ilikuwa ni kukaza miisho yote iliyolegea, ambapo wengine hawakuweza kufanya.
that others couldn't finish. Luther couldn't finish.
Luther hakuweza kumaliza, Kolumba kumaliza, Irenaeus hakumaliza, wote hawakuweza kumaliza.
Columba couldn't finish. Irenaeus couldn't finish. All that they couldn't finish. This end time messenger,
Lakini mjumbe wakati wa mwisho
he had a very special ministry.
alikuwa na huduma maalum.
He had to come.
Alipaswa kuja,
How did he go right back to Luther's day
aliweza kurudi moja kwa moja mpaka wakati wa Luther, akachukua ujumbe wa Luther
and take Luther's message and finish up Luther's message
na akamalizia ujumbe wa Luther,
and come to Wesley's message?
na akaja kwenye ujumbe wa Wesley.
Maybe he went to Wesley's prayer room
Labda alienda kwenye chumba cha maombi cha Wesley na akaona notes zake zote pale, akasema huyu Wesley hakuweza kuhubiri moja kwa moja.
and he saw all the notes there. Wesley couldn't preach, he died. So Brother Branham took that and he preached it.
Kwa ndugu Branham akachukua hiyo na akaihubiri, akaenda kwenye Pentecost,
He went to Pentecost. What Pentecost couldn't finish,
kile ambacho wa Pentecost hawakuweza kumaliza, ndugu Branham akamaliza.
Brother Branham finished it. Now that makes his ministry very, very special.
Hiyo inamaanisha kwamba huduma yake ni ya maalum sana.
That tells us his ministry was just not ordinary,
Hiyo inatuambia kwamba huduma yake haikuwa tu ya kawaida, kwamba ni nabii wa kawaida.
an ordinary prophet. Don't stop at the prophet.
Msikomee kwa nabii,
Don't let your vision only go as far as the prophet.
msiache ono lenu ikaenda tu mbali wa nabii.
You know, when Jesus asked the disciples people,
Unajua Yesu alipouliza watu, je, mlienda kutazama nini?
what have you come to see? A reed shaken by the wind?
Je, nyasi ukitikiswa na upepo?
Have you come to see a prophet?
Au mlienda kuona nabii?
No, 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 no.
Akasema hapana, hapana, hapana.
This man is more than a prophet.
Sema huyu mtu ni zaidi ya nabii.
That statement never pertained to John.
Hilo jambo inaonyesha kwamba hilo ndio lilikuwa linafanania na Yohana.
That statement never pertained to that Elijah.
Hilo jambo lilikuwa limhusu Yohana, au hilo jambo lilikuwa limhusu yule Elia.
But that statement pertained to our Elijah.
Lakini hilo jambo lilikuwa linamhusu Elia wetu.
Because I remember there was a time where Billy Paul asked his daddy, he said, Daddy, are you going to fuss and fight and stew with those brothers
Kwa sababu nakumbuka kulikuwa kuna wakati Billy Paul alimuuliza baba yake, akasema, baba, utaenda na kwenda kushindana na kubishana na wale wa ndugu kuhusu ubatizo wa maji na uzao wa nyoka?
about the water baptism and serpent seed? Did you hear what he said?
Je, ulisikia?
Kulinda kiti cha rehema.
Now who was that?
Huyu alikuwa nani?
A prophet?
Nabii?
Can a prophet protect the throne?
Je, nabii anaweza kulinda kiti cha rehema?
No, sir. No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
He was higher than a prophet.
Alikuwa zaidi ya nabii.
There were four living creatures there.
Kulikuwepo na viumbe vyenye uhai vinne pale,
The lion, the ox, the man,
yule simba, ndama, mtu na tai wakilinda kile kiti cha enzi.
eagle, protecting the throne. There were cherubims and seraphims.
Kulikuwepo na makerubi na maserafi.
Some of them had eyes in the front, they had eyes in the back.
Wengine baadhi yao walikuwa na macho mbele, walikuwa na macho nyuma.
Now when Brother Branham said, Billy, I'm just protecting the mercy seat.
Na vile na ndugu Branham alisema Billy, mimi tunalinda kiti cha rehema.
That's not a prophet's job.
Hiyo sio kazi ya nabii.
That's why when you stood in front of William Branham,
Hiyo ndio sababu uliposimama mbele ya William Branham, anaweza kuambia mwanzo, anaweza kuambia uliopo, anaweza kuambia future yako, kwa sababu alikuwa zaidi ya nabii.
he can tell your beginning, he could tell your present, and he can tell your future. Because he was more than a prophet. I remember one time a couple came to see him,
Na kumbuka wakati mmoja wanandoa fulani walikuja kuniona, wakakaa tu hapa barazani, na ndugu Branham akaja pale akawasalimu, akakaa chini pale.
and they just sat down in the lounge. And Brother Branham came there. He greeted them. He sat down there. His sister was absolutely normal.
Na huyu dada alikuwa kawaida kabisa,
Absolutely normal.
anaonekana kawaida kabisa.
He said, Sister, I see you got milk legs.
Akasema, dada, naona wewe una miguu
She said, milk legs? Milk legs.
ya rangi ya maziwa.
She said, Brother Branham, there's nothing wrong with my leg.
Anasema, ndugu Branham, mimi hamna kitu chochote kwenye miguu yangu,
He said, but I see you're having milk legs.
lakini naona una miguu ya rangi ya maziwa.
Few years later, the sister came back and said, Brother Branham, what you told me, here's my legs.
Miaka michache baadaye huyu dada alirudi akasema, ndugu Branham, kile ulichoniambia, angalia miguu yangu, nina miguu ya rangi ya maziwa.
I got milk legs. What made him to see that?
Nini kilimfanya aone hivyo?
There was a special anointing upon the prophet
Kulikuwa na upako maalum juu ya nabii.
that he can see this way, that way, that way, always.
Wanaweza wakaona hivi, hivi na hivi mara zote.
How far did Brother Branham see
Umbali gani ndugu Branham aliona
when the seven angels were coming?
wakati wale malaika saba walikuwa akija?
He said, Brother, I can see seven dots.
Ndugu, naweza nikaona vidoti saba, naweza nikaviona.
I can see. How? Where is he see? I can see seven dots.
Anasema naweza nikaona vidoti saba, nami najua ni wale ni malaika wakinijia.
And I know they are angels coming to me. He said, run away, brothers.
Anasema ondokeni wa ndugu, ondokeni kutoka hapa.
Get away from here. Those seven angels got something to do with me and not you.
Wale malaika saba wana jambo fulani ya kufanya nami, si nyie.
Run away from here.
Kimbieni, mtokeni hapa.
And then he suddenly said, I can see them like doves now.
Anasema mara ghafla akaona kama huwa sasa.
What distance was he seeing?
Umbali gani alikuwa anaona?
And suddenly the angels were here.
Na mara ghafla malaika wamefika.
Now with eyes like that,
Sasa ukiwa na macho kama hayo,
can you ever stand before a man like that and say he doesn't know where your mother, your father?
unaweza kusema mbele ya mtu kama huyo na useme kwamba hajui mama yako, baba yako.
Was he more than a prophet?
Alikuwa zaidi ya nabii?
Was his ministry special?
Je, ilikuwa huduma yake ni special?
Was his ministry different?
Je, huduma yake ilikuwa tofauti?
We can talk about Sister Meda's womb. There was a cyst there.
Tunaweza kuongea kuhusu tumbo la uzazi la dada Meda.
When did he tell her it is?
Aliweza kumwambia ule uvimbe ulikuwa wapi,
How many years later they found out it was there?
lakini miaka michache baadaye wakakuta upo ndani.
But he saw it.
Lakini
He saw it 16 years before time.
aliona miaka 16 kabla huo wakati.
But he said, that's what I see.
Lakini anasema hicho ndio anachoona, lakini palikuwa hamna chochote pale.
But there was nothing there. Years later it was there.
Miaka michache baadaye ilikuwa hapo pale.
You see, the prophet had a supernatural ministry.
Unaona, nabii alikuwa na huduma ya kimbinguni.
You will not understand these things until you are born again.
Hutaelewa hayo mambo ni mpaka umezaliwa upya,
Until you have a supernatural experience.
ni mpaka umepata tukio la kiungu.
Your experience must line up with the message of this hour.
Tukio lako lazima lilingane na ujumbe Wa saa.
Now listen to what he said.
Sasa sikiliza kile anachosema.
Revelation 10:1.
Ufunuo 10:1.
Amen. Tied all the loose ends and everything was finished.
Alikaza ile miisho yote ilikuwa imelegea na kila kitu kamaliza.
Now he stepped down to the open book.
Sasa akashuka na kitabu kilicho wazi, mguu mmoja kwenye nchi na mguu mmoja juu ya bahari.
Why one foot on the land, one foot on the land, one foot on the sea? Is to give you a message.
Nikupatia wewe ujumbe, nikulipa mimi ujumbe kwamba mwanangu, binti yangu, tayari kila kitu kiko katika uangalizi wangu.
Is to give me a message. Son, daughter, I got everything under my control. You don't fear. You don't worry.
Usiogope, usijali, mimi sasa nawajibika.
I am in charge now. By the time the book opened, by the time your name was revealed, I am in charge now.
Wakati kitabu kiko wazi na jina lako limefunguliwa, sasa mimi nawajibika.
No devil is in charge.
Hakuna shetani anakuja hapa, sio baba yako, sio mama yako, hakuna mtu ambaye anawajibika ila mimi.
Not your mother, not your father. Nobody's in charge but me. I am in control.
Mimi ndio naongoza.
Now it reminds me so much about our Lord.
Sasa inanikumbusha sana kuhusu Bwana wetu
When he met the two men on the road to Emmaus,
alipokutana na wale watu wawili katika njia yake kwenda Emau.
and when the evening time came,
Sasa wakati wa jioni ukafika.
Brother Branham said he was making like he's going, he's leaving the boat.
Unajua ndugu Branham anasema kwamba alikuwa anajifanya kama anaendelea.
I like that.
Napenda hiyo mimi.
I like that.
Mimi napenda hiyo.
I clapped up and said, wow, Lord.
Nilikamata hiyo nikasema, "Ee Bwana."
He was making.
Alikuwa anajifanya kama,
Now, Brother Branham is bringing that Bible picture and make it clear for us.
unajua ndugu Branham analeta ile picha ya Biblia na kuifanya wazi kwetu.
He's looking through the binoculars.
Anatazama kupitia zile darubini.
And if he said that Jesus was making, that Jesus was making.
Kama akisema Bwana alikuwa anafanya hivyo, ni kweli Bwana alikuwa anafanya hivyo.
He was acting like he's all okay, brothers, and he wanted to go.
Alikuwa anajifanya kama vile anaendelea mbele.
He was putting an act.
Alikuwa anafanya igizo fulani.
Until they told him, no, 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 you better come with us.
Mpaka akamwambia njoo, njoo, hapana, njoo, njoo, njoo.
You know, when you're talking, our hearts are burning.
Unajua unapokuwa unaongea mioyo yetu inawaka waka.
You see, it causes a fire in the heart.
Unaona anasababisha mioyo moto ndani yao.
And every time Jesus speaks, your heart must burn.
Wakati wote Yesu anaponena, moyo wako lazima uchome kidogo.
Otherwise, there's something wrong.
Unajua wakasema Bwana.
So then they called him in.
Kwa hiyo akamwita ndani.
I like what happened there.
Napenda kile kilichotendeka pale.
He was acting like he's going.
Alikuwa anajifanya kama anaondoka.
He wanted to see how they're going to react.
Alikuwa anataka aone watamwambiaje.
And I took that and I ran with that.
Nami nikachukua hiyo.
I ran with that.
Nikakimbia na hiyo.
And I found out that when he came, he acted like he came for the Jews.
Na nikajua kwamba alipokuja alijifanya kama anawaendea Wayahudi.
But behind his mind, he had a Gentile bride all the time.
Lakini kweli kwenye nia yake alikuwa anamwazia bibi harusi wa mataifa wakati wote.
He acted like he came for them.
Alikuwa anajifanya kama vile anawafuata Wayahudi, lakini kwenye akili yake anawazia bibi harusi wa mataifa.
But behind his mind, he had a Gentile bride. Hallelujah.
Haleluya!
And listen to this.
Sasa sikiliza hii.
One time, Peter was up on the roof.
Siku moja Petro alikuwa kule juu katika dari na alikuwa anaomba.
And he was busy praying. And he was hungry.
Na unajua alikuwa na njaa.
But hunger never stopped him to pray.
Lakini njaa haikumzuia kuomba.
And while he was praying, he saw this vision.
Na alikuwa anaomba. Akaona iliono.
God let down a white sheet
Mungu akashusha chini shuka nyeupe
with all unclean creatures inside.
ikiwa na vitu viumbe vyote visivyo visafi ndani.
And told him, Peter, rise up, slay and eat.
Akamwambia Petro, inuka, chinja, ule.
He said, no.
Akasema hapana.
The second time, he let the sheet down.
Mara ya pili akashusha lile shuka chini.
Peter, rise up and eat.
Petro, ainuka, uchinja ule.
And the third time,
Na wakati wa tatu, mara tatu,
Peter, rise up and eat.
Petro, inuka ule.
Lord, but it's not according to the Bible.
Akasema Bwana, lakini hii si kulingana na maandiko, hii si kulingana na sheria,
It's not according to the law. It's not according to what's written here.
hii sio sawa sana vile ilivyoandikwa hapa.
I can't eat this thing.
Siwezi kula haya mambo.
Peter didn't realize the dispensation was changing.
Petro hakujua kwamba wakati umebadilika.
God was moving from the Jews to the Gentiles.
Mungu alikuwa anaondokea Wayahudi kuingia kwa mataifa.
Then the Lord said these words.
Ndipo Bwana akasema maneno haya.
My Lord said these words.
Mungu akasema maneno haya.
Peter, what I have already cleansed,
Sasa Petro, hayo yote tayari nimeshatakasa.
you don't call unclean.
Kile ambacho nimeshatakasa usiite kichafu.
I was dirty.
Mimi nilikuwa mchafu, wewe ulikuwa mchafu, lakini alimwambia Petro, nimeshawatakasa, nimeshawakomboa.
You are dirty. But he told Peter, I've already cleansed them. I've already redeemed them. What I cleanse, you don't call unclean.
Kile nilichotakasa wewe usiite hakijatakaswa.
Saying, this brother is not right.
Kunaweza kuwa na Petro mahali fulani anasema huyu ndugu hayuko sawa, na huyu dada hayuko sawa huyu.
This sister is not right. They need God to tell them
Unahitaji Mungu akwambie kile nilichotakasa usikiite kichafu.
what I have cleansed, you don't call unclean. God washed you.
Mungu anakupenda, Mungu amekutakasa.
God cleansed you. Who is Peter now?
Huyu Peter ni nani huyu?
You are only a preacher, Peter.
Wewe ni mhubiri tu Petro.
I already wrote the name in the book.
Nimeshaandika jina kwenye kitabu. Glory. Oh, glory, hallelujah.
Brother Branham said the day he saw you in heaven,
Ndugu Branham alisema alikuja kuona tayari mbinguni,
he shot a picture about you.
akaona picha ya kwako miaka 19, miaka 18, akachukua picha yako na akaiweka kule mbinguni.
18 years, 19 years. He took your picture. He said he got it stuck there in the heaven. By the time you arrive there, you see your own picture there.
Wakati utakapofika kule utaiona picha yako kule.
The picture that Brother Branham said, it is there.
Ile picha ambayo Mungu ndugu Branham alisema iko kule.
When I go there, I'm looking for William Branham.
Nitakapokwenda kule nitamtafuta William Branham.
And I say, Brother Branham, where's my picture?
Msanii ndugu Branham, picha yangu iko wapi?
You told me on the earth my picture.
Uliniambia hapa duniani kwamba kuna picha, nionyesha picha yangu.
Now show me my picture. So from the time we arrived here,
Kwa tangu ule wakati tumefika hapa, kupitia safari kote hapa, kwenye hii safari zote, shida zetu zote,
all along this journey, all our mistakes, all our problems, God don't see nothing.
Mungu haoni chochote.
He sees that picture.
Anasema
And that's your picture is coming to take.
Peter anakuja kuchukua.
We have ministry of reconciliation.
Tunayo huduma ya upatanisho.
We are not here to impute your trespasses.
Hatuko hapa kuonyesha makosa yako.
We are not here to tell you you did this, you did that, you did that.
Hatuko hapa kuambia ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki.
We are here to show you what God did for you.
Tunakuja hapa kuonyesha kile Mungu amekufanyia.
We have ministries of reconciliation.
Tunayo huduma ya upatanisho.
It's not how bad you are. It's not how good you are.
Haijalishi mchafu kiasi gani au mzuri kiasi gani, ni kile Mungu amekufanyia.
It's what God did for you. We try to build your faith to believe that.
Tunajaribu kujenga imani yako, kuamini hiyo. Amen.
Our names were already written in the book.
Majina yetu tayari yameshaandikwa kitabuni na tukujua hiyo, lakini kupitia sauti ya nabii alipokuja wakati huu, wakati mihuri imefunguliwa,
And we didn't even know it. But through the voice of a prophet, when he came in the day, when the seals had been opened, we came to know our names were there.
tukajua majina yetu yamo mle ndani.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm not a sinner anymore.
Mimi si mwenye dhambi tena.
You tell the devil you're not a sinner.
Mwambie shetani wewe si mwenye dhambi.
You tell the devil you are not a sinner.
Mwambie shetani wewe si mwenye dhambi.
According to the book, I'm a son of God.
Kulingana na kitabu, mimi ni mwana wa Mungu.
According to the book, I am a daughter of God.
Kulingana na kitabu, mimi ni binti ya Mungu.
I'm not a sinner.
Mimi si mwenye dhambi.
I refuse to be a sinner.
Nakataa kuwa mwenye dhambi.
Even if I make a mistake, I am not a sinner.
Hata kama nimefanya kosa dogo, mimi si mwenye dhambi.
Yeah. You must put the devil in his place, man.
Lazima umpatie ibilisi mahali pake sasa.
Problem is that you're allowing the devil to sit on your head.
Kwa nini unamruhusu ibilisi akakukalia kichwani?
Right.
Pana.
Now he's coming for fruit.
Sasa anakuja kutafuta matunda.
Now you can't just get fruit.
Sasa huwezi kupata tu matunda.
To get fruit, it has to have a process.
Kupata matunda lazima kuwe na mchakato.
The fruit starts with a seed.
Ile mbegu inaanza na mbegu.
The seed has to be planted first.
Na tunda linaanza na mbegu. Mbegu inapaswa ipandwe kwanza,
The last part of the seed is a fruit.
ndipo sehemu ya mwisho ya tunda ya mbegu ni tunda.
So when he's coming for fruit, then he needs to plant the seed.
Kwa anapokuja kwa ajili ya matunda, ndipo anahitaji kupanda mbegu.
Without the planting of the seed, there is no fruit.
Bila kupanda mbegu hakuna matunda.
He couldn't find a bedding ground in the whole of Israel
Hakuweza kupata shamba zuri kwenye Israeli yote
to plant seed for the fruit.
ili aweze kupanda mbegu.
He looked over all Israel and he couldn't find a bedding ground.
Alitazama Israeli yote na kuweza kupata sehemu ya Anajua.
Yeah. I'm not winning here.
Unajua hapa sifaulu, lakini najua nikienda kwa mataifa ipo shamba pale, shamba lina rutuba, shamba naweza kupanda mbegu yangu pale, na hiyo mbegu itazaa, italeta matunda.
But I know when I go to the Gentiles, there's a ground there. The ground is fertile. That ground, I can plant my seed now. And that seed will bring the fruit. So,
Hey,
the gospel turned now.
hatupaswi kusahau hiyo.
So that he couldn't plant his seed there.
Kwa hiyo haukuweza kupanda mbegu yake pale.
Brother Branham said, God's seed is God's word.
Ndugu Branham anasema mbegu ya Mungu ni neno lake.
God's word is a seed.
Neno la Mungu ni mbegu.
Now, all the farmer brothers here,
Sasa wandugu wote wakulima hapa, mnajua vema, mnajua
you know, right? You know. You plant trees, trees, fruit trees.
mnapanda matunda, matunda, matunda,
And you see all these trees grew up now.
na unaona hii miti yote inakuwa.
And you stand and say, hey, what happened now?
Unasema na kusema nini kimetokea sasa?
So many trees.
Miti mingi sana.
And my neighbor got so much fruit
Na jirani yangu yeye ana matunda mengi katika mti ule ule.
in the same type of tree. Why here there's no fruit?
Kwa nini hapa hamna matunda?
Brother Branham says, these may all be female trees.
Ndugu Branham anasema hii miti yote inaweza kuwa ni miti jike yote,
They cannot bear fruit.
haiwezi kuzaa matunda.
He said, you bring a male tree,
Leta mti wa kiume
that same type male tree.
ule wa aina hiyo hiyo, lakini wa kiume, na uje upande pale.
And he said, you come and plant it there. He said, within short time, you'll see the law of polygamy working in the trees.
Baada ya muda mchache utaona sheria ya ndoa nyingi ikifanya kazi pale.
One man, many wives.
Mwanaume mmoja wake wengi.
All the fruits are now bearing.
Sasa matunda yote yanazaa.
He just needed a one male tree,
Inahitaji tu mti mmoja wa kiume
and all the trees will bear fruit.
na miti mingine ya kike yote inazaa matunda.
Hallelujah.
Haleluya!
Are you here?
Mko hapa?
There was nothing wrong with Jesus Christ.
Hapakuwa na chochote cha makosa na Yesu Kristo.
The seed was in him.
Mbegu ilikuwa ndani yake.
The hemoglobin was in him.
Ile mbegu, chembe ya damu ilikuwa ndani yake.
But he needed the right ground to plant that seed.
Lakini alihitaji udongo mzuri ili apande mbegu.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear Brother Branham say, remember church, remember my brothers, remember my sister, until you meet your mate.
Mnasikia ndugu Branham anasema, kumbuka kanisa, kumbuka ndugu zangu, kumbuka dada yangu. Ni mpaka ukutane na mwenzi wako.
Until the church meets its mate,
Mpaka kanisa likutane na mwenzi wake.
we will have a church full of rotten eggs.
La sivyo tutakuwa na kanisa lililojaa mayai viza.
But when you meet your mate, you will never be a rotten egg.
Lakini unapokutana mwenzi wako, hutakuwa yai lililooza.
But when you meet your mate, now I'm asking, if it was not possible for you to see Jesus,
Unapokutana mwenzi wako. Sasa nauliza, kama ilikuwa haiwezekani ili wewe umuone Yesu,
if it was not possible for you to see the angel,
kama ilikuwa haiwezekani wewe umuone malaika,
why would Brother Branham make statements like this?
kwa nini ndugu Branham ataje maneno kama haya?
This is not invaluable statements.
Haya si maneno ya bure.
This is not invalid statement.
Haya si maneno yaliyoishiwa wakati kwa mwaminio.
For believers, these statements are valuable.
Haya maneno ni bado yanafanya kazi.
Hallelujah. Now you see, to bring the Gentile bride in,
Unaona, ili kuleta bibi harusi wa kimataifa ndani,
to hook the Gentile bride in,
kwa kumleta bibi harusi wa kimataifa ndani,
we have to raise up a Calvary
alipaswa ainue Kalvari, kwa sababu tulikuwa wachafu,
because we were dirty. The cleanest bloodline is the Jewish bloodline.
na ile damu safi kuliko zote ni damu ya Kiyahudi.
We were annihilated from the life of God.
Sisi tulikuwa tumetengwa kutoka katika uhai wa Mungu.
We were called dirty, unclean dogs.
Tulikuwa tunaitwa wachafu, wachafu, mbwa.
So Calvary, yeah, Brother Branham says, you must remember Calvary every day.
Kwa hiyo Kalvari, sikiliza ndugu Branham anasema, lazima ukumbuke Kalvari kila siku, kila siku.
Oh my, every day. When I think of the goodness of Jesus and what he has done for me,
Unapowaza kuhusiana na wema na wa Yesu na kile alichofanifanyia.
we don't have the time. We don't have the time.
Hatuna wakati, hatuna wakati.
Jesus didn't mean much to the Gentiles, to the Jews.
Yesu hakumaanisha mengi kwa Wayahudi.
You know, when you feed on revelation, and that day when God became flesh,
Unaona, unapokula ufunuo na siku ile Mungu anapofanyika mwili,
if you serve God by revelation, you run mad.
kama ukimtumikia Mungu kwa ufunuo, utakuwa kichaa, utakuwa kichaa,
You run mad because you see Was no mercy for us.
Palikuwa hamna rehema kwetu.
But that day when God became flesh,
Lakini siku ile Mungu alipofanyika mwili, haleluya!
hallelujah. Oh my, it was for me.
Oh jamani, ilikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yako.
It was for you. Prophet said, every day you remember what Calvary has done.
Nabii anasema kila siku utakumbuka kile Kalvari imekufanyia.
So now, listen.
Sasa kusikiliza, alimwaga damu yake.
He shed his blood. Are we here?
Tuko hapa,
All the denominations read,
madhehebu wote wanasoma,
and they read Jesus died for our sin.
wanasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini sisi tunasoma so tofauti.
But we read different. When we read, we see he shed his blood,
Tunaposoma tunaona alimwaga damu yake, na kutoka kwenye ile damu,
and out of that blood went seven thunder voices of mercy
wakati sauti saba za ngurumo za rehema
to the predestinated seed.
ziliponguruma kwa ile mbegu iliyochaguliwa,
Those seven thunder voices were calling the elect to the atonement.
zile sauti za ngurumo saba zilikuwa zikimwita mteule kwenye upatanisho.
That seven thunder voices coming out of the blood was calling seven church Gentile bride
Ili zile sauti za ngurumo saba zikitoka kwenye damu zilikuwa zinamwita bibi harusi wa nyakati saba za kanisa kwenye upatanisho.
to the atonement. To tell you that God can't do anything until you get to the blood.
Ili kukuambia wewe kwamba Mungu hawezi fanya lolote, ni mpaka umeingia kwenye damu.
The blood has a voice
Damu ina sauti
that is attracting you to the blood.
inakuvuta wewe kwenye damu.
Your own plan,
Mipango yako yote, mpango wako wote unaanza hapo kwenye damu.
your own program starts there, the blood. Now listen carefully.
Sasa sikiliza kwa makini,
Brother, sister, I said last time, I said this time.
ndugu dada, nilisema mara mwisho na nasema tena,
Jesus Christ, the Word made flesh,
Yesu Kristo neno lilofanyika mwili
had a sinless nature.
alikuwa na asili isiyo na dhambi.
For God to express His word,
Ili Mungu aweze kulidhihirisha neno lake,
we need a sinless nature.
tunahitaji asili isiyo na dhambi.
Doesn't matter how long I'm preaching, doesn't matter how good or bad I am.
Ndugu, haijalishi nitahubiri umbali gani au niko vizuri au vibaya kiasi gani,
If there's a little leaven in my heart or in my mind,
kama kuna chachu kidogo kwenye moyo wangu au akili yangu,
I have not been through the blood.
sijapitia bado kwenye damu.
And as a result,
Na matokeo yake
God can't express himself.
Mungu hawezi kujidhihirisha mwenyewe. Hiyo iko sawa.
I can't preach you to heaven,
Siwezi nikawahubiria mpaka muingie mbinguni, lakini lazima niwaambie ukweli.
but I have to tell you the truth. Not one of us can express the word
Hakuna hata mmoja wetu anaweza akalidhihirisha neno,
until we have a sinless nature.
ni mpaka tuwe na asili isiyo na dhambi.
Think about it, friends.
Liwazie hilo marafiki,
These are serious things.
hayo ni mambo makini sana muhimu.
So the atonement rose there.
Kwa hiyo upatanisho ulikuwa hapo pale.
Now Revelation 10 was a voice of an angel calling the Gentile bride to the atonement.
Sasa Ufunuo 10 ilikuwa ni sauti ya malaika ikimuita bibi harusi wa kimataifa kwenye upatanisho.
Revelation 11,
Na Ufunuo 11 Musa na Eliya watawaita watu
Elijah and Moses will call the people out of their Old Testament sacrifices
kutoka kwenye zile sadaka za Agano la Kale,
to the traditional sacrifices,
kutoka kwenye zile sadaka za kitamaduni
to the real atonement of Jesus Christ.
kwenye sadaka halisi ya Yesu Kristo.
So our journey in the message,
Kwa hiyo safari yetu kwenye ujumbe inaanzia Kalvari,
it starts at Calvary. For God to fulfill all that He has in His mind.
ili Mungu aweze kutimiza yote aliyokuwa katika nia yake,
For me to become word.
ili mimi nifanyike neno,
For me to become the wife of Jesus Christ.
ili mimi nifanyike mke wa Yesu Kristo.
Everything starts at Calvary.
Kila kitu kinaanza Kalvari.
Right, let's Read.
Vema, hebu tusome
Church Ages, brother.
Nyakati Saba za Kanisa, ndugu.
What do you got there? 34, right. Page 34, 35.
Peji ya 34 mpaka 35.
Now, right, what I want you to do is to see yourself in the Word.
Sasa kile ninachotaka muone ni nyie mjione wenyewe kwenye neno.
Don't see anybody else,
Msimuone mtu mwingine yoyote, lakini mjione wenyewe kwenye neno.
but see yourself in the Word. Right. He says, come on, brother.
Vema, nasema
I'm not saying it. Read. I want you to read. Don't say, Brother Chris is saying.
sisemi, sitaisema. Hebu someni kwanza, someni kwanza. Msije mkasema ndugu Christian ndiye alisema.
We have to say what the prophet said.
Tunapaswa kusema kile nabii amesema.
Are you there?
Je, mpo?
He's not forcing you. He says, consider. Consider means think about it.
Halazimishi, anasema zingatia. Zingatia inamaanisha hebu liwazie.
Consider this.
Wazie, zingatia hili.
Since it is the blood of God,
Kwa sababu ni damu ya Mungu.
it is perfect blood.
Ni damu kamilifu.
And if the perfect blood is loosening us
Na kama damu kamilifu inatufanya huru sisi
from the power and bondage and defilement of sin,
kutoka kwenye nguvu na vifungo na kuchafuliwa na dhambi,
then that loosening is perfect and complete.
ndipo huko kuwekwa huru ni kamilifu na kumeisha.
Can I be a sinner after loosening?
Je, ninaweza kuwa mwenye dhambi tena baada ya kuwekwa huru?
Now open, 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 open your eyes, open your eyes, open your eyes.
Sasa fungua, fungua, fungua macho yako, fungua macho yako.
Can this brother, after being loosened,
Je, inawezekana huyu ndugu baada ya kuwekwa huru
still play around with girls?
bado achezecheze na wasichana?
Can me as a preacher,
Je, inawezekana mimi kama mhudumu
under Melchizedek priesthood,
chini ya ukuhani wa Melkizedeki,
not Aaronic priesthood?
sio ukuhani wa Aaron,
When Jesus died,
wakati Yesu amekufa
the Aaronic priesthood ceased.
ule ukuhani wa Haruni uliisha.
Now we go into a Melchizedek priesthood.
Sasa tunaingia kwenye ukuhani wa Melkizedeki.
There's a Melchizedek anointing upon us.
Kuna upako wa Melkizedeki juu yetu.
Can we be loose and still sin?
Je, tunaweza kuwa tumewekwa huru na bado tuko wenye dhambi?
It's not good to keep pointing to the denomination.
Sio vizuri kuwanyoshea vidole madhehebu.
We also have the same problem in the message.
Tuna shida ile ile hapa kwenye ujumbe.
So don't keep pushing it there.
Usio tunaisukumia kule, unaisukumia kule.
We got some situations here.
Na sisi pia hapa
I had to ask a minister, I think 3 years ago.
imebidi niwaambie wahudumu miaka mitatu iliyopita nilisema, nasema nina jambo la kuongea na wewe.
I said, brother, I got a bone to pick with you. I heard about you 25 years ago.
Nimesikia kuhusu wewe miaka 25 iliyopita, lakini na mfupa wa kuchukua pamoja na wewe.
But I got a bone to pick with you. Can you pause?
Unaweza kupause. Lazima mtazame, fungueni macho yenu, fungueni masikio yenu.
Because when preachers come,
Wakati wahubiri
they come here.
wanakuja hapa,
They bring 1 million demons inside this church.
wanaleta mapepo milioni 1 hapa ndani ya kanisa.
They brought it from another church and they deliver here.
Wanatoa kanisa lingine wanaileta hapa.
After they are gone, and you see the believers are not same anymore.
Wakiondoka, unaona waamini si wako vile vile tena.
The young people are not right.
Wale vijana wako sawa.
The couples are having problems.
Ndipo wale wanandoa wanaanza kuwa na shida.
Something is wrong.
Kitu fulani kina makosa.
Before the preacher came, we were okay.
Kama huyo mhudumu hajaja, tulikuwa sawa.
But after he came, we are having trouble here.
Lakini baada amekuja, tuna shida sasa.
That's why I don't allow anybody.
Ndio maana siruhusu yeyote.
Once in a year, once in 2 years.
Kama ni
Once in 1 year, once in 2 years,
mmoja anaona mwaka mmoja, mwingine anaona miaka miwili, tunapata mhubiri anakuja.
we'll get a preacher to come. God must lead me to that man.
Mungu lazima niongoze kwa huyo mtu na kuniambia ni bidhaa yake.
A genuine product. He might be better than me, but I want him in the church to raise the church.
Anaweza kuwa bora kuliko mimi, lakini namtaka kanisani ili ainue kanisa.
Otherwise, they transfer spirits.
Vinginevyo wanasafirisha maroho kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine, kupeleka kanisa lingine.
Brother, we need discernment.
Wandugu, tunapaswa kuwa na Wa ndugu dada,
Where you from, brother?
unatoka wapi ndugu?
When you started in the ministry, are you a breakaway church?
Ulivyoanza huduma, je, umetoka kwenye kanisa ambalo limevunjika?
Why did you leave your pastor?
Kwa nini umeacha mchungaji wako?
Can I phone your pastor?
Naweza nikampigia mchungaji wako, nataka kuongea naye.
I want to chat with him. We put it on voice call here.
Tunaongea hapa kwenye sauti hapa, tunaongea pamoja.
We all chat together. Before I can give you permission to come here,
Kabla sijakupatia ruhusa ya kuja hapa,
I have to protect my church.
lazima nilinde kanisa langu.
There are God's people.
Kuna watu wa Mungu hapa.
They work many years in their life.
Nafanya kazi kwa miaka mingi kwa maisha yao, siwezi nikawaacha tu waondoke hivi hivi.
I can't let them go astray. Okay, let's continue.
Hebu tuendelee huko.
Go, brother Paul.
Hebu tuendelee.
I remember when I just started preaching and my wife used to be a little bit, you know.
Nakumbuka nilivyoanza kuhubiri, mke wangu alikuwa anakuwa kama namna fulani,
When you see the pretty sisters coming to church.
akiona wadada wazuri wanakuja kanisani.
Now I was a young man too.
Sasa anakuja kama kijana.
I can see she's not there. She's losing her nerve now and then.
Naamini kwa kijana nikimwona wadada wazuri wakija anakuwa na wasiwasi.
I keep have to tell her, sweetheart,
Nikaendelea kumwambia mpenzi, hakuna kuwa na shaka hapa.
there's no uncertainty. Before God placed a man, God redeems a man.
Kabla Mungu hajamweka mtu mahali pake, Mungu anamkomboa huyo mtu.
Before God placed a man, before God trusts a man, He redeems a man.
Kabla Mungu hajamweka mahali pake, kabla Mungu hajamwamini mtu, anamkomboa kwanza.
Rest assured, I pulled over 40 years now.
Wewe tulia tu. Nimetembea miaka 40 sasa.
And I tell her, sweetheart, am I still the same?
Unaona bado niko vile vile, namwambia hakuna chochote, hakuna wanawake, hakuna pesa, hakuna gari, hakuna chochote
Nothing. No women, no money, no cars, no nothing will take me away from the pulpit.
kitakachoweza kuniondoa mimbarani.
God placed me there, and I stay there.
Mungu ameniweka hapa, lazima nidumu hapa.
Hello?
Hello?
I don't mean to say that, but I must tell you to wake up a little bit.
Simaanishi kusema hayo, lakini lazima niwaambie, kuwainua, kuwaamsha.
Some places,
Mahali pengine
the pastor is not preaching at all.
mchungaji hahubiri kabisa.
This week, one brother.
Hii wiki hii ndugu, wiki nyingine ndugu mwingine, wiki nyingine ndugu mwingine.
Next week, one brother. Another week, another brother. Is he a pastor?
Yeye ni mchungaji
Because they got a lot of money now.
kwa sababu ana pesa nyingi sasa.
They just sit back and say, Brother Bernard, come preach.
Wanakaa tu nyuma wanasema ndugu Bernard njoo hubiri,
Brother Elijah, come preach.
ndugu Elia njoo hubiri, ndugu Arnold njoo hubiri.
Brother Arnold, come preach. They give a lot of money. So preachers run for money.
Kwa hiyo wanatoa pesa nyingi, kwa wale wahudumu wanakimbilia pesa pale.
They don't see whether it's God's will to take God's word to the church.
Hawaoni kama ni mapenzi ya Mungu kuchukua neno la Mungu kwa kanisa.
Unfortunately, we don't fit in that category.
Na mbaya zaidi ni kwamba tutoshei kwenye huo upande.
Our brothers here, and there are other brothers in the message who stay within the boundaries of the word.
Wandugu wetu hapa na wandugu wengine kwenye ujumbe ambao wanakaa kwenye mipaka ya neno,
Right. Your loosening is perfect and complete.
ndipo kuwekwa kwako huru ni kamilifu na kumeisha.
And God puts a seal on you.
Na Mungu anakuwekea muhuri juu yako, unaweza kutembea kwenye kikomo chako.
You can move to your destiny. There is now therefore no condemnation.
Na ndipo sasa hakuna hukumu.
Who shall lay any charge to the God, to the elect of God?
Nani anaweza akanyosha kidole kwa mteule wa Mungu?
Now listen now, understand now, after the washing, after the complete loosening, you are now called the elect.
Sasa sikiliza tu. Naelewa sasa. Baada ya kuoshwa, baada ya kuwekwa huru kikamilifu, ndipo unaitwa mteule.
You meet all the requirements of the word.
Umefikisha vigezo vyote vya neno.
Because you are washed. You are washed to be brought into service.
Kwa hiyo umeoshwa, kwa sababu umeoshwa ili uletwe kwenye huduma.
Washed and put on the pulpit.
Umeoshwa ukawekwa mimbarani,
Washed and played music.
na umeoshwa unacheza muziki.
Washed to be a chorus leader.
Umeoshwa ili uwe mwimba nyimbo.
Washed, washed, washed.
Umeoshwa, umeoshwa, umeoshwa.
Not to serve the church,
Sio kutumikia kanisa,
but to be in his Majesty's service.
Lakini kuwa kwenye huduma ya yule mwenye enzi ni jambo fulani tofauti.
It's something different. Now listen to what he says.
Asikiliza kile anachosema.
Who shall lay anything to the charge of God's elect?
Nani anaweza akamhukumu mteule yoyote wa Mungu?
It is God that justifies, declares as righteous.
Ni Mungu anayehesabia haki, ndiye anayesema anamtangaza yule mwenye haki.
Who is he that condemneth?
Nani ambaye anaweza kumhukumu?
It is Christ that died.
Ni Kristo aliyekufa.
It is Christ that died.
Ni Kristo aliyekufa.
There it is.
Hiyo hapo.
His death gave us blood.
Kifo chake kimetupatia sisi damu, na damu yake imetuweka huru.
And the blood loosed us. There is no condemnation.
Sasa hakuna tena hukumu.
How can there be? There is nothing to be condemned.
Inawezekanaje? Hakuna chochote cha kukihukumu humo ndani, kwa sababu damu imeweka huru kutoka katika dhambi.
Because the blood has loosened us from sin. We are free, guiltless.
Sasa tuko huru, hatuna hatia.
Don't listen to men.
Usimsikilize mtu, sikiliza kwa neno.
Listen to the word. You are loosed by the blood.
Wewe umewekwa huru kwa damu.
Don't get tied down by traditions and creeds
Usifungwe chini na zile kanuni na mafundisho na madhehebu.
and organizations. Don't be led astray by listening to those who deny the power of the word
Usiongozwe nje ya njia kwa kuwasikiliza wale ambao wanakataa nguvu za neno
and deny that Jesus saves,
na wanakataa kwamba Yesu anaokoa, anaponya na kujaza na Roho Mtakatifu na nguvu.
heals and fills with the Holy Ghost and power. You are God's free man.
Wewe ni mtu wa Mungu aliye huru,
Loose from his own blood.
aliyewekwa huru kwa damu yake mwenyewe.
If you still hold your faith in creeds and denomination,
Kama bado unashikilia imani yako kwenye mafundisho ya imani na madhehebu,
it is certain by the evidence
ni hakika kwa ushahidi kwamba umepoteza imani yako kwenye neno.
that you lost your faith in the word. Revelation 1:6.
Ufunuo 1:6,
He had made us kings and priests unto God
ametufanya sisi wafalme na makuhani mbele za Mungu na kwa Baba,
and to the Father. To him be glory,
kumpatia yeye utukufu.
dominion forever and ever.
Kwake yeye uwepo utukufu na enzi milele na milele.
Did he make you that?
Yes.
Did he make you that?
Je, amekufanya hivyo wewe?
He shed that blood for making you that.
Amemwaga damu ili akufanye wewe hivyo.
But have you reached there?
Lakini je, umefika hapo?
Are you rejecting the preacher?
Au unamkataa mhubiri?
Are you rejecting your pastor?
Au unamkataa mchungaji wako?
Are you rejecting the advice of a deacon?
Au unakataa ushauri wa yule shemasi?
You holding the program of getting yourself to this place.
Uko kwenye mpango wa kujipeleka wewe mwenyewe kwa huyu kuhani?
He had made us.
Yeye ametufanya.
Oh, there are certain truths
Oh, zipo kweli nyingine
we need to emphasize.
ambazo tunapaswa kuzisisitiza.
There are certain truths we need to emphasize.
Kuna kweli zingine ambazo tunapaswa kuzisisitiza.
This is one of them.
Hii ni mojawapo.
He has made us.
Ametufanya.
He has made us.
Yeye ametufanya.
Salvation is his doing.
Wokovu ni kazi yake.
Salvation is of the Lord.
Wokovu ni wa Bwana.
All of grace.
Oh, yote kwa neema.
He redeemed us for a purpose.
Ametukomboa kwa kusudi.
He bought us for a purpose.
Ametununua kwa kusudi.
We are kings and spiritual kings.
Sisi ni wafalme, wafalme wa kiroho.
We are going to be kings upon the earth.
Tunakwenda kuwa wafalme juu ya nchi.
When he sits on the throne.
Tunaketi pamoja naye anapoketi kwenye kiti cha enzi.
But for now, but for now, but for now, we are spiritual kings.
Lakini kwa sasa sisi ni wafalme kiroho
And we reign over a spiritual kingdom.
na tunamiliki ufalme wa kiroho.
Huh?
Ha?
In these lands where they still got tribal beliefs and you get kings there,
Na katika nchi ambazo bado wanaamini katika makabila, unapata wafalme pale.
he is regarded as one of the most important person in the land.
Yeye anachukuliwa kama mtu mmoja muhimu sana pale kwenye hiyo nchi.
Everything that happens in his territory, he needs to know.
Kila kitu ambacho kinatokea katika eneo lake lazima ajue.
But anyway, let's go here. For if one man's offense, death reigned by one man,
Hebu tuendelea. Kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, kifo kiliingia kwa mtu mmoja.
much more they which have abundance of grace
Kwa zaidi sana wale walio na neema kubwa
and the gift of righteousness
na kipawa cha haki
shall reign in life by one, Jesus Christ.
Kitamiliki katika uzima kwa mmoja, Yesu Kristo.
Colossians 1:13.
Wakolosai 1:13, ambaye ametukomboa sisi kutoka katika nguvu za giza.
Who had delivered us from the power of darkness. We were controlled by darkness.
Tulikuwa tunaongozwa na giza
Our lives were ruled by darkness.
na maisha yetu yalimilikiwa na giza,
We were thinking evil continuously.
na tulikuwa tunawazia maovu kwa mara zote.
We were living under evil influences.
Tulikuwa tunaishi chini ya ushawishi wa uovu, lakini Yesu Kristo ametukomboa kutoka katika nguvu za giza na akatuleta sisi
But Jesus Christ delivered us from the power of darkness and had translated us into the kingdom of his dear Son.
kwenye ufalme wa mwana wake mpendwa.
And in this kingdom, there is no darkness.
Na katika huu ufalme hakuna giza.
God is light.
Mungu ni nuru
And in him there is no darkness.
na ndani yake hakuna giza.
Then he says, right now, we reign with Christ,
Sema hivi sasa tunamiliki na Kristo
having dominion over sin.
na tuna miliki au tuna ufalme juu ya dhambi.
Sin is not over me.
Dhambi haipo juu yangu,
I have dominion over sin.
mimi na miliki juu ya dhambi.
Sin is under me.
Dhambi ipo chini yangu, ulimwengu upo chini yangu, mwili upo chini yangu, shetani upo chini yangu.
The world is under me. The flesh is under me. The devil is under me. I'm reigning already.
Nina miliki tayari.
Huh?
Oh,
Is this true?
hii ni kweli?
I had so many experiences.
Nimekuwa na matukio mengi sana,
Sometimes I tell the wife, let me go to the shop and buy you some tomatoes.
na wakati mwingine namwambia mke wangu, hebu niende dukani kununulie nyanya.
And in some of the shops, they got a big island there.
Na baadhi ya kwenye maduka kuna nyanya nyingi pale.
All the vegetables there.
Zile mboga za majani zote ziko hapo.
So you have to take and walk around.
Kwa lazima uchukue, uzunguke kidogo uchukue.
And there were many times I saw a witch doctor standing there.
Na kumekuwa na mara nyingi sana naona mganga wa kienyeji amekaa pale na anachukua zile nyanya, na mimi naenda nachukua hiyo begi,
And he's picking tomatoes. And I just went and I tore that bag. I got a plastic in my hand.
nachukua ile plastiki kwenye mikono yangu, naona yule mtu anaanza kupata shida, ananitazama, ananitazama, sio hivi.
And I can see that man is getting troubled. Just look at me. I just stand there with the plastic in my hand.
Mimi tu nasimama pale na mfuko wangu,
I say, you devil, you make one move here, I'm going to cast you out of
anasema wewe shetani, ufanye sogeo kidogo tu nitakukemea.
here. I can see his restlessness.
Naona sasa anakosa amani, anachukua begi lake na anatembea na ananiangalia, hamwangalii mwingine, anaangalia mimi.
And he just take his bag. Walks. And looking, not looking at anybody else but me. Demons must recognize us, man.
Mapepo lazima yakutambue, kwa sababu tumeoshwa na damu.
If we are washed in the blood, demons must recognize we are sons of God.
Mapepo lazima yajue mwana wa Mungu, lazima mtambue.
They must recognize. Pastor, Brother Branham said, when you come to the pulpit and you see all these people that do wrong things,
Mchungaji ndugu Branham anasema unapokuja kwenye mimbara na unaona watu wote wanaofanya mambo mabaya,
their face go dark, bright.
nyuso zao zinakuwa mwanga giza, mwanga giza.
Like a light coming on and going off.
Mwanga unakuja na kupotea.
Demons are on their head.
Mapepo yako juu ya vichwa vyao.
Hallelujah. We reign, brother.
Tunamiliki ndugu, popote tunapokwenda.
Wherever we go. You see, in our area, we got these people who they get a spirit, they push a needle
Sisi kwenye sehemu yetu tuna hao watu ambao wanaingia katika roho na kuchukua kijiti na kuchoma kupitia kwenye ulimi.
through the tongue. They take down coconut and they hook it on the breast.
Wanachukua lile nazi na wanaibana kwenye matiti yao,
Maybe 4 years, 4 years.
labda manne hapa manne hapa, na wanachukua ile ndoana kubwa wanajichoma huku nyuma
They take a big fishing hook. They hook here in the back. Two long strings.
na kamba ndefu, na wanavuta gari la kukokota, na wanapokuona wanasimama, wanasimamisha lile na wanacheza tu hapo hapo, wanacheza hapo hapo, hatembei, hatembei.
And they pull the chariot. When they see you, they stop the chariot. Only dancing one place. Not moving now. Why? Because you're standing there.
Kwa nini? Kwa sababu unasimama pale.
Everybody shouting in their language, go, go.
Kila mmoja anapiga, anamwambia kwa sauti yake, endelea, endelea, endelea.
This man is not going.
Huyu mtu asogei.
Nobody can see you standing there.
Yeye anakuona tu umekaa pale. Wewe ndio shida yake.
Anyhow, God bless you.
Yaani Mungu awabariki.
I'll see them, brother.
Nimemuona Bwana anawafukuza kila wakati.
We cast them all the time. We don't waste time with these demons.
Hatupotezi muda na hayo mapepo.
It's our duty to cast them out.
Ni kazi yetu kuwafukuza pepo.
So the loosening
Kwa hiyo kule kwa huru ni kukamilifu.
is perfect. Right, let's read one more quote here quickly.
Hebu tusome ujumbe nani nukuu nyingine hapa.
Stature of a perfect man.
Kimo cha mtu mkamilifu.
Now listen to what the prophet says.
Sasa sikiliza kile nabii anasema.
And I think we'll just leave everything else out here. There's always enough time.
Nadhani tungeweza kusoma kila kitu hapa.
I think Pastor Kambaraj would want to hear the other brothers say something and appreciate each other.
Nadhani ndugu Kambarage angependa kusikia ndugu wengine wakisema kitu fulani na wafurahie.
Stature of a perfect man.
Kimo cha mtu mkamilifu.
Hear what Brother Branham says.
Sikia kile ndugu Branham anasema.
A blood-washed Christian
Mkristo alioshwa na damu sasa anakuwa mtu huyu.
now becomes this person. Now we have put the blood of Jesus Christ
Sasa tumeweka damu ya Yesu Kristo ndani.
in. See, that brings the faith of Jesus,
Mnaona? Hiyo inaleta imani ya Yesu Kristo, nguvu za Yesu Kristo,
the virtue of Jesus Christ, the knowledge of Jesus Christ,
maarifa ya Yesu Kristo,
the temperance of Jesus Christ, the patience of Jesus Christ, the godliness of Jesus Christ,
kiasi cha Yesu Kristo, saburi ya Yesu Kristo, utauwa wa Yesu Kristo,
brotherly kindness of Jesus Christ, the love of God, which is Jesus Christ.
upendano wa ndugu wa Yesu Kristo na upendo wa Mungu ambao ni Yesu Kristo.
Is the head that controls you.
Yeye ni kichwa kinachokuongoza.
Next paragraph.
Paragrafu inayofuata,
Then the whole stature of your being
ndipo kimo chote cha utu wako
is governed and controlled by these things.
kinaongozwa na kuongozwa na haya mambo.
But it cannot be completely controlled
Hakiwezi kuongozwa kikamilifu,
till it completely possesses these qualities.
ni mpaka kimemiliki hizi sifa kabisa.
Let me just stop here a little bit.
Hebu nikomee hapa kidogo.
I am washed in the blood, and God called me to preach, or God called you to do whatever.
Mimi nimesafishwa kwa damu na Mungu ameniita nihubiri, au Mungu amekuita ufanye chochote,
And we say we are washed in the blood, and everybody believes us.
na sisi tunasema tumeoshwa kwa damu, na kila mmoja anaamini hilo.
Firstly, God does not control a life that is rebellious
Kwanza, Mungu haongozi maisha ambayo ni yana kiburi
and a life that rejects the word.
na maisha ambayo yanakataa neno.
God only controls this life.
Mungu mara zote tu ataongoza haya maisha.
The other life is rebellious.
Maisha mengine yana kiburi.
When God tells you do this,
Mungu akiambia afanye hivi,
I'll think about it.
ningesema nitawazia hilo, sina uhakika.
I'm not sure. So you can't take charge of a life like that.
Kwa hiyo hawezi kuongoza maisha ya namna hiyo.
Now I want you to understand what the messenger teaches.
Sasa nataka uelewe kile mjumbe anafundisha.
When you come through the blood and you get washed in the blood,
Unapokuja kupitia damu na unasafishwa kwa damu,
then all these virtues are in the blood.
ndipo hizi sifa zote zipo ndani ya damu.
Now God can control that life.
Sasa Mungu anaweza kuongoza maisha hayo.
He can't control that sinful life.
Hawezi kuongoza yale maisha mengine yenye dhambi.
One time right, one time wrong.
Wakati mmoja sahihi, wakati mwingine umekosea.
One time I'll do right, next time I don't want to.
Wakati mwingine nafanya sawa, wakati mwingine sitaki tena kufanya sawa. Okay.
One time I'll do right, one time I won't do right.
Sasa wakati mmoja nafanya sahihi, wakati mwingine sifanyi sahihi.
God only takes charge,
Mungu mara zote anawajibika,
and God can navigate you.
na Mungu anaweza kukuongoza.
The Spirit of God can lead you.
Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza.
They that are led by the Spirit of God, called the sons of God, God can control that life.
Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu wanaitwa wana wa Mungu. Mungu anaweza akaongoza hayo maisha.
Outside of that, you rule your own life
Nje ya hayo, wewe utakuwa unamiliki maisha yako mwenyewe na unafanya mambo yako mwenyewe.
and you do your own thing. Can I just close? Let me close.
Naweza kufunga, hebu nifunge.
What you think? I should take 5 minutes more. I should.
Mnawazaje? Je, nichukue dakika 5 zaidi au mnaonaje?
No, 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 no. Let me close.
Hapana, hapana, hebu ngoja nifunge.
I gave you enough food now. Let me close.
Niwapatie chakula cha kutosha sasa, hebu ngoja nifunge.
But before I close, I'd like to leave you with something to think about.
Kwa kabla sijafunga, nataka niwaachie jambo fulani la kufikiria.
And the next time when I come, we can have some fellowship.
Na wakati mwingine nitakapokuja tunaweza kuwa na ushirika.
You know, I'm a father, I'm an old man.
Unajua mimi ni baba, ni mzee.
I don't like to go somewhere, preach, preach, preach and go home.
Sitaki niende sehemu nihubiri, nihubiri nirudi.
I like to visit some believers.
Napenda kutembelea waamini, nitoe shuhuda, nisikie shuhuda zenu, watoto wenu wanafanyeje.
Give me some testimonies. How's your children doing? When I hear what God is doing, I get very happy.
Napenda kusikiza Mungu anafanya nini na nyie, nafurahi sana.
That's what I like. I like to sit down with pastors here.
Napenda nikae na wachungaji hapa na wandugu na ndugu William.
Brother William, you're an elder to us.
Wewe ni mzee kwetu.
How you started here?
Ulivyoanza hapa, kazi ilianzaje?
How did your work start? Was it hard in those days?
Ilikuwa ngumu kipindi hicho.
How did you manage with your children?
Uliwezaje kufanya na watoto wako?
Where did all these other churches come from?
Haya makanisa mengine yote yalitoka wapi?
And give me some testimony.
Na unanipatia ushuhuda.
Go to Brother Arnold.
Na unaenda kwa ndugu Arnold, unapata shuhuda.
Get some testimony. And when I go back, I like to tell my church, I met some brothers.
Kwa unaporudi naanza kuambia kanisa langu, nimekutana na wandugu.
Wow, they got some nice testimonies.
Wana shuhuda nzuri sana.
They are soldiers.
Wao ni wa askari.
I like that. But I want to leave you with a question.
Napenda hilo. Lakini nataka niwaachie na swali.
I want you to think.
Nataka nyie muwaze.
I like doing that. When I read a quotation, I say, I don't understand this.
Napenda nilikuwa nasoma nukuu nasema sielewi hii.
I believe something I don't understand.
Naamini kitu fulani ambacho sikielewi.
And I start praying.
Ndipo naanza kuomba.
I move like an astronaut.
Natembea kama yule mwanaanga.
I want to know answers here.
Nataka kupata majibu pale.
If I don't get it now, I write in big writing.
Kama siyapati sasa hivi, naandika maandishi makubwa.
Take one piece page like this.
Nachukua peji moja kama hii kubwa.
I write, pray about this.
Naandika omba kuhusiana na hili.
And I stick it on my door.
Na naweka pale mlangoni.
Every time I close the prayer room door, I see what I must pray.
Na napofunga mlango wangu wa chumba cha maombi naona yale maandishi.
Now the question I want to ask you, one.
Nataka kuwauliza mara ya kwanza.
Abraham was a pagan.
Abrahamu alikuwa mpagani.
He was an idol worshiper.
Alikuwa mwabudu sanamu.
He was a heathen.
Alikuwa mpagani.
But how did this God
Inawezekanaje, ilikuwaje huyu Mungu akamfanya huyu mpagani baba wa mataifa mengi?
make this heathen a father of many nations? How did this happen?
Iliwezekanaje hili?
And out of all the nations, he chose the Israelite people
Na kutoka kwenye mataifa yote akachagua wale wa Israeli tu ili wao watu wake mwenyewe.
to be his own people. What is happening?
Nini kinatendeka?
How's that homework for you all?
Hiyo ni homework yenu.
Another question.
Na swali lingine,
Jesus Christ, as God, a Gentile
Yesu Kristo ana mataifa, ana bibi harusi wa mataifa.
bride. Who's he?
Huyu bibi harusi ni nani?
Are you thinking?
Je, mnawazia hilo?
How can he have a Gentile wife?
Anawezaje kuwa na bibi harusi mataifa?
May God bless you.
Mungu na wabariki.
Let me offer a word of prayer for you
Hebu niseme neno la maombi kwenu na tusimame kwa miguu yetu.
as we stand to our feet. Let me offer a word of prayer. Think about those things.
Hebu tuombe tu.
By the time I come next time, I want answers from you.
Wazia hilo, mara nyingine nikija nataka majibu kutoka kwenu.
You must tell me how does this thing work.
Lazima mniambie hili jambo linawezekanaje.
You must tell me what you found to prove to me.
Lazima mniambie mlichokipata ili mnithibitishie kwamba hii ndio ushahidi.
This is the evidence. Let's pray. Let's pray.
Hebu tuombe.
Before we pray,
Kabla hatujaomba,
I'd like to say to all of you,
napenda kusema kwenu ninyi nyote,
this is not time to play church.
huu si wakati wa kucheza kanisani, sio wakati wa kukimbia kutoka hapa na pale.
It is not time to run from here to there. It is time to stand straight with God.
Ni wakati wa kusimama sahihi na Mungu.
It is time to align your life with God.
Ni wakati wa kuweka sawa maisha yako na Mungu.
With all the signs and the times are pointing us,
Na zile alama za nyakati zinazoonyesha hapa, ni wakati wa kwenda nyumbani.
it's home going time. We must forget all these indifferences and bad feelings and put all these things aside now.
Tunapaswa tusahau hizi tofauti zote na kujisikia vibaya.
We lived like that last year.
Tuweke mambo yote, tuache hayo mambo yote mwaka uliopita.
We are not going to live like that in the new year.
Hatutaenda kuishi hii namna hiyo Mpya.
We have to be different.
Tunapaswa kuwa tofauti.
With your heads bowed, your eyes closed, let us pray.
Mkiwa na vichwa vyenu vimeinamishwa na macho yenu yamefungwa, hebu na tuombe.
Heavenly Father, we thank you for the atonement of the blood.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upatanisho wa damu.
Because of the great atonement, we have access to the throne.
Kwa sababu ya ule upatanisho mkubwa tunaweza kufikia kiti cha enzi.
We are that is here in the area of Tanzania.
Ndugu zetu na dada zetu ambao wako hapa katika eneo la Tanzania, si hapa Dar es Salaam tu, lakini una mbegu kila mahali, kote kote katika nchi ya Tanzania.
Not only in Dar es Salaam, but we got seed everywhere. All over the land of Tanzania. They got different problems.
Wana mashida tofauti tofauti, wana hali tofauti tofauti,
They got different situations. You are the one that healed all our problems.
lakini wewe ndio unayeponya shida zetu zote.
Father, I am asking, be merciful, especially with us, Lord, ministers of the gospel.
Baba, nauliza, hebu uwe mwenye rehema, hasa hasa na sisi Bwana, sisi wahudumu wa Injili.
When I think of the songwriter that sang and said, this gospel is dripping with blood.
Napowazia katika yule mwandishi wa nyimbo aliyesema, ambaye hii Injili inavuja damu, walikataliwa, walipigwa mawe, walikatwa katikati, walisulubiwa kichwa chini miguu juu.
They were rejected. They were stoned. They were cut asunder. They were crucified upside down. Girls were thrown in the lion's den.
Watu wengine walitupa kwenye matundu ya simba,
Lions ripped pregnant mothers.
na simba wakala mama na watoto.
They stood for the gospel.
Walisimama kwa ajili ya Injili.
Father, when I hold that Bible in my hand, it's breathing, Father.
Baba, wakati naposhikilia hiyo Biblia mikononi mwangu inavuja damu, na kila mhudumu anashikilia hiyo Biblia inavuja damu.
If every preacher holds that Bible, it is breathing, Lord. We are representing a kingdom.
Tunawakilisha ufalme.
We are ambassadors from another world.
Sisi ni mabalozi kutoka katika ulimwengu mwingine.
You trusted us, Father.
Umetuamini Baba, umetupatia watu mikononi mwetu kwamba tunaweza tutawaandaa
You've given us people in our hands that we will rear them. We will prepare them. Father, by the time you come, the church will be ready.
wakati utakapokuja, kanisa litakuwa tayari.
Help us, Lord. Give us wisdom.
Tusaidie Bwana, tupe hekima, tupe hapo, tunaweza tukaondoka kutoka hapo.
Give us grace. We can call others out of there. May you bless our congregation.
Bariki kusanyiko letu, watakatifu wote walioko hapa, wa ndugu wapendwa na vijana,
All the saints that are here. Lovely girls, lovely boys. Good mothers, good fathers.
wa ndugu baba wazuri, mama wazuri waliokuja, umetupatia ujumbe Baba.
You gave us a message, Father. Our prophet said there never was a message like this.
Na ndugu yetu amesema hapakuwahi kuwa na ujumbe kama huu, na hakutakuwepo na mmoja kama huu.
And there will never be one after this. May they get a hold of this message, Father.
Hebu tuwashikilie ujumbe huu, hebu wang'ang'anie hizi jumbe na vitabu, hebu neno la nabii lijenge tabia ndani ya watu, ijenge tabia Yesu ndani yetu, iondoe kila upuuzi kutoka maisha yetu.
May they get a hold of the books and the tape. May the word of the prophet mold the character in the people. Mold the character of Jesus in us. Break down every nonsense from our life. Make us humble people.
Tuwache, tufanye watu wanyenyekevu, tufanye watu rahisi,
Make us simple people. That we can receive the pregnation of the word.
ili tuweze kupokea mimba ya neno
And we can become the trees of righteousness.
na tuwe miti ya haki.
That take them, Father.
Huduma zetu kanisani zichukue Bwana.
This world is full of darkness.
Ulimwengu huu umejaa giza, umejaa magonjwa, umejaa shida.
It's full of sickness. Full of problems. God, hug our children.
Bwana, chukua watoto wetu, washikilie watoto ambao nia zao hazijafunguliwa, wanahitaji msaada wako.
Keep our babies. Their mind is not open, Father. They need your help. We pray for protection.
Tunaomba ulinzi, tunaomba rehema, tunaomba neema kwamba watoto wetu
We pray for mercy. We pray for grace. That our children will grow up in the ways of the Lord.
wakue katika njia za Bwana.
Bless each one now.
Mbariki kila mmoja sasa kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
You need for the word to be preached, then you recognize yourself.
Alafu kale kapepo kanakosa pa huru.
You find yourself free.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana Yesu
So we thank the Lord so much for sending his minister, his servant.
kwa kumtuma mtumishi wake. Haleluya. Wangapi wanampenda ndugu Chris?
How many loves Brother Chris?
Haleluya. Nafikiria tumpe uraia wa Tanzania.
I think that we could give him an identity of Tanzania, citizenship of Tanzania.
Citizenship. Tutaenda uhamiaji,
We shall call the immigration
alafu tuiombe serikali kwamba huyu mtu hata kwa miaka 5 tu
and we ask the government kwamba this person, even for 5 years, you just give us this person.
mtupe. Haleluya.
Awe Mtanzania.
so that he may become a Tanzanian.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Lakini niwaambie ni mmoja wa wahudumu wanyenyekevu sana.
But I should tell you, he's one of the humble ministers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mrahisi kumhudumia.
It is easy to minister to him.
Hana mambo mengi.
He doesn't have a lot of things.
Hana mambo mengi.
Has no any complications at all.
Haleluya.
Yes. Hallelujah.
Nikisema hana mambo mengi,
If I say that he doesn't have any complications, he can eat anything.
anaweza kala chochote, anaweza kulala hapo kwenye mkeka.
He can sleep there on the floor.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini jambo moja tu analolichunga,
One thing which he is looking at,
popote mlipo,
wherever you go,
nimetembea naye kwenda Tanga na sehemu zingine,
I have traveled with him to Tanga and the other places.
anazungumza mambo ya mbinguni.
He talks the things of heaven.
Na jambo alilonifurahisha,
And one thing which made me glad about him,
haogopi kujisema kile alicho.
he doesn't fear to say what he is.
Kama umeona hicho kitu,
If you see that thing,
yaani umchukulie kwamba anajivuna, shauri yako.
if you take him that he is proud, it is up to you.
Haleluya.
Yeah.
Lakini anasema kile nilicho ndio ninachosema.
That he said, what I am, that's what I speak.
Uzoefu wake na Bwana ndio anaousema.
His experience with the Lord is what he's saying.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua jana alisema sentensi ngumu,
And yesterday he spoke a hard sentence.
akasema huo ujumbe wenu mimi nimewaachia.
And he said, that message of yours I've left for you.
Huo ujumbe wa Malaki 4 nimewaachia.
That message of Malachi 4, I have left it for you.
Mimi nilishapanda huku juu.
For me, I have already come up higher already.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ukipanda huku juu
So if you come a little up higher, it is a mess, which is confusion.
hakuna marumbano, ambao ni mchafuko. Kwa Kiswahili mchafuko.
In Swahili, it's confusion.
Alafu ile age,
And that age,
anasema kizazi cha nini? Cha mchafuko.
he said the mess age.
Kwa hiyo sasa ukibaki kwenye message age
He said, if you remain in a mess age,
huko mimi nilishatokaga huko.
to that place I have already come out of that.
Haleluya. Sasa wale wote wanasema mimi ni mwana ujumbe, mimi niko kwenye ujumbe.
And all of those who say, I am in a message, I am a message believer.
Rafiki. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu uongei na huyu.
And you don't talk with your fellow, and you don't commune with this, you don't greet this person.
Alafu ushirikiane na huyu. Humsalimii huyu. Akasema hiyo nimewaachia mimi.
That I have left it for you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Inasikika vizuri eh?
Does it sound good?
Hapa akasema hebu ondokeni huku tupande huku juu.
I said, now you get out of there and come up higher.
Wangapi wamekubali huo mwaliko kupanda hapa juu?
How many have agreed to come up higher?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini akasema kupanda hapo juu pana gharama.
And he said also, to come up higher, there is a price.
Upoteze marafiki, unaweza ukapoteza familia, unaweza ukapoteza watoto,
You must lose friends. You must lose your family. You must lose your children.
ubaki na wewe na Bwana
And you remain you only with the Lord.
muda mwingi na yeye.
A lot of time with him.
Hizi biashara za WhatsApp na YouTube,
And this business of YouTube and WhatsApp,
Mungu atusaidie.
may God help us.
Kwa sababu alisema kuna ndugu alikuwa na mti mmea, sihubiri tena, lakini akashangaa mara majani yamekuwa ya njano.
Because he said, there was a brother who is having a tree, and he was wondering why the leaves are now yellow.
Sasa akasema kuna shida. Alipoenda kutafuta akakuta kuna mdudu amekalia huku chini anakula.
And he went to find out what was the problem, and he found an insect eating the life of the tree.
Walipotoa kale kamdudu,
And when they took out that insect,
alafu yule mmea ukaanza kunawiri.
and that plant blossomed.
Kwa hiyo kila mtu anasema akague kimdudu kinachokula uhusiano wake na Mungu ni kipi.
So he said everyone should check what insect is eating his life with God.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mchungaji, tunakupenda.
Pastor, we love you.
Tunashukuru kwa kukubali mwaliko.
We thank you for accepting the invitation. Prophet went there, and himself has come.
Wakasema safari hii. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Amen.
Sasa
Now there
kuna jambo letu hapa nataka nitangaze kabisa
is something here I want to announce it
kwa ajili ya wanandoa.
for the couples.
Kwa hiyo tumekubaliana kutokana tulikuwa unaona tumekaa tukakaa na kikao na wazee.
We have agreed and we have set a meeting with the elders here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitoka kwenye jengo hili,
If you come out of this building, if you just finish this fence, yes,
ukimaliza hii fence hii eneo la mtu huyu. Haleluya. Unakutana na maduka maduka hapo.
you meet some shops there.
Jina Bwana barikiwe.
Yes.
Nyuma ya maduka
At the back of them shops, there is a hall there.
kuna ukumbi hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, Mungu amependa tufanyie mkutano wetu hapa.
I should say just God, the Lord has, it has pleased him so that we can do the couples meeting there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatambua kwamba kesho ambayo ni tarehe 31
We recognize that tomorrow, which is 31, 31st,
makanisa mengi watakuwa na mikesha ya kufunga mwaka.
a lot of churches will be having a night prayer meeting for the Passover of the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wengine watarudi asubuhi.
And some of them are going to come back morning.
Kwa hiyo tumeona tusianze mapema
So we thought it will be good if we don't start early, so that when they go back home, they can rest for 3 hours or 4 hours.
ili wakirudi nyumbani wapumzike kama masaa matatu manne. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa tukutane saa 5.
Therefore, here we will meet at 11 a.m.
Jina Bwana barikiwe.
May God bless you.
Mtafika hapo, chakula kitakuwepo
So we'll be there and the food will be available
na kinywaji cha kushushia chakula.
and a soft drink to accompany the food.
Kwa hiyo tutakuwepo mpaka majira kama haya.
So we'll be there until these times, this evening time.
Tutakuwa na muda wa kutosha sana.
We'll be having enough time.
Nyie ambao hamjaoa,
Those who have not been yet married, those who have not been married,
hamjaolewa, pigeni magoti. Kristo akija wakati mwingine mtakuwa mmeingia kwenye chama.
you just go to your knees that the other time when Brother Chris comes up, we will be already married.
Kuna swali liliulizwa,
There's a question which has been asked.
nilikuwa sijaongea na wazee wangu nikapata hekima kidogo.
I was not yet have talked to my elders to get wisdom.
Wazee wakiwepo sikosee. Mchungaji Oswald, kwa sababu wazee wako wako pale, kaka zako, kwa nikimalizana nao na mimi niwe ubishi. Haleluya. Kuna wapendwa ambao
There are some beloved
yuko kwenye ndoa
who is in the marriage,
lakini mazingira haruhusu mume wake kuja au mke wake kuja.
but the situation doesn't allow for his wife to come.